Tunaadhimisha kufufuka kwa Yesu zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kuna mambo yetu tunataka yafe na Yesu. Kuna mambo yetu ambayo yalimesalia katika maisha yetu ambayo yanatupa tabu, tunataka yaondoke na kazi ya msalaba. Sasa hii kazi ya msalaba leo tunaendelea kuadhimisha, kutangaza kufufuka kwa Yesu Kristo msalabani. Ikiwa amefufuka, hatuna sababu tena ya kuwa na yale ambayo tulikuwa nayo. Ni swala la kuamini. Mtu mwingine anasema mbona mimi nimesema haya hayajatokea, siyaoni kama yametokea. Nisikilize mpendwa, usiangalie mazingira, kwenye akili yako sema yametokea na imekuwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa hao wanafunzi. Kwa kutokuamini kwao walisema watu hawa wanatuambia upuuzi. Kwa usiseme mimi mbona nilisema tumbo linaniuma, ilikuwa ni Ijumaa mpaka leo Jumapili, tumbo bado liko pale pale. Wewe amini ya kwamba tumbo umepona. Wewe amini kwamba kile kitu ulichomwambia Mungu kimekuwa. Inawezekana kuna jambo hata wewe umechukua nalo muda mrefu sana, unaona kwamba hili haliwezekani. Nisikilize jamani, Yesu hakufa tu ili afe, hakuteseka tu ili ateseke, alikuwa na makusudi kwa ajili yangu na yako. Sasa tukiwa na matatizo na mazito, tusimwogope. Wakati mwingine hii sauti inayosema hii inakujia kwamba Mungu hawezi kukusikiliza wewe. Hebu jipitishe kwenye maisha yako. Ukijipitisha kwenye maisha yako unajikuta una makolokolo. Yeye anachotaka uende na moyo ulio wazi na moyo ulio safi. Jieleze, maana alikuja hapa duniani kuishi ili ajue haya maisha unayopitiaga.